Sasa katika kwenye lile ambalo tunalizungumzia katika yale maono ambayo niliyaona
Ndio. Sawa.
yako katika kwenye hizo, yani inaonyeshwa mwisho wa nini wa dunia na hukumu ya ilivyokuja.
Mm. Mm.
Sasa hapo katika kwenye madhabahu ya mbinguni pale ambako ndiko kuliko na kiti cha enzi pamoja na malaika wote.
Mm. Mm.
Sasa wale wazee 24 wao au hapo wamekaa na nani? Na Mungu.
Ndio.
Kila ukurasa ukipigwa,
Mm.
unaona hukumu ikapita, wale wazee wanakubali kwa sababu walisha mwambia Mungu kwamba yani wewe Mungu hauna zara lolote, bali mwanadamu hujamkosea chochote, bali ndio alikosea.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo ukurasa ukapigwa sasa ule mwingine ulipopigwa, maana au yani hapo imetoka kurasa yani ule umati wa watu wengi sana wale marasi.
Mwingine. Mm. Sawa.
Sasa ulipopigwa ile hukumu ikaja sasa, kwa sababu hapo yani hao wa mipira sijui wakina nani hao ambao yote imeshaisha,
Mm. Mm.
ikatokezea hapa hapo umati wa watu ambao wamechanganikana.
Sawa.
Wamechanganikana ni wanawake ni wanaume,
Mm.
wanaenda kuhukumiwa. Lakini pale wanapotokezea, wajua kwamba hii dunia yani ni imejaa majani, yani ni kijani tu, yani majani yani sehemu kubwa ni majani yani, yani kama unavyoona
Mm. Sehemu kubwa ni kijani, ni misitu. Kwa sababu maeneo ambayo nakaa watu ni wachache, ni madogo sana.
ina maana yani watu ambako wanakotoka huwezi kujua wanatokezea wapi.
Mm.
Yani wanakuja kuangalia tu, unaona msafara umeshafanyaje, umeshafika.
Umefika. Mm.
Kwa yale wote waliofika mahali pale, ina maana wote wakakusanyika kwa ajili ya ukurasa wa hukumu yao.
Ndio. Mm.
Ndipo yani nikamuuliza yule malaika nikasema, hawa watu waliokusanyika wote ninaowaona ni kwa ajili ya dhambi gani?
Mm.
Akasema kwamba hawa ndio waliosaini ndoa moja.
Ndoa moja.
Hawa ndio waliosaini kwa ndoa jinsia moja.
Ah, sawa.
Yani ina maana ya ndoa moja ni yani ni jinsia moja ambao yani kama ni mme ni mme kwa mme, kama ni mke ni kwa mke na mke.
Mm. Mm. Yaani mashoga.
Aliponiambia hapo, ikafunguliwa sasa dunia, matendo yote yaliyokuwa menani.
Mm. Ehe. Mhm.
Hapa akatokezea mtu mkubwa amekaa katika kwenye kiti
Sawa.
duniani
Sawa.
ambao ni mkubwa, lakini yule anaitwa ni nabii wa uongo.
Sawa.
Amevaa kofia, amevaa vazi kubwa la zambarau.
Mhm.
Hapa mbele kuna msalaba umechorwa, amekaa kifalme kabisa.
Ndio. Sawa.
Wakatokezea watu wamevaa mavazi mekundu, wamejifunga mpaka na humu tumboni,
Mm. Mm.
wengi sana, na wao wamevaa zile kofia wengine.
Mm. Mm.
Wakakusanyika pale wengi sana, wakaleta kitabu wakampa yule mfalme.
Mm. Sawa.
Alipompa yule mfalme akasaini.
Mm.
Aliposaini kumaliza tu, jinsia moja, wanawake, wanaume.
Mm.
Yani ukiangalia unaweza ukaichukia dunia.
Mm. Mm.
Yani hata yani mtu akisema kwamba basi uishi miaka hata 200, wanasema hapana, mi kuliko kuishi katika dunia hii, bora hata Mungu akanipeleka katika kwenye mbingu za wanyama kule, nikaishi mule kwenye wanyama kuliko kuishi na wanadamu.
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu malaika aliponiambia pale, yani dunia ikafunguliwa, yule akasaini, ni mkubwa.
Sawa. Sawa.
Ufalme wake hapa duniani ni mkubwa, unaona.
Sawa.
Lakini yule ameandikwa katika hapo, yani wakati anamaliza kusaini pale kuna kibao kimeandikwa nabii wa uongo.
Yeah. Sawa.
Aupotezaye ulimwengu. Wakati anakumaliza kusaini, yani wakajipanga wanawake, yani unakuta mwanamke kwa mwanamke
Sawa.
wanasagana pale,
Mhm.
yani unakuta mwanamke kwa mwanamke wanasagana, unakuta mwanamke kwa mwanamke wanasagana.
Mm.
Alafu akatokezea sasa yule mnyama aliyeileta ile sanamu kipindi ambao nilionyeshwa, yule alikuja naye yule mnyama kwa sababu alipokuwa kisagana yule mnyama akaja akaleta kiti chake cha enzi akakaa.
Mhm. Ah. Mhm.
Ina maana wanaume wanasagana, wanawake wanasagana, yani wengi wengi, dunia hii imeharibika.
Mhm. Mm.
Ndio maana Yesu alisema dunia inayumba, dunia inawayawaya, dunia imepasuka pasuka vipande.
Ah. Ndio. Mhm.
Sasa pale yani wababa kwa wababa,
Mm.
wamama kwa, yani ukiangalia pale na malaika na amesha kufunulia ili uone, amekutia nguvu ya kuona.
Mm. Mm.
Lakini kama ingekuwa sio nguvu ile, unaumama ndani, hautaki kufanyaje, wala huwezi kuangalia hapo hata ukachungulia, lakini unakaa umeangalia
Mm. Eh. Mm.
ili rekodi yote itimie ndani ya moyo wako. Yani rekodi ninayokuambia uweze kuamini,
Sawa. Mm.
yani rekodi ile ninayokuambia uweze kuamini. Yani ukiiona kwa uso kwa uso, kuna wetu wengi ambao mpaka mtandao uliwafunulia, lakini ule mtandao kuwafunulia ulizidiwa na nguvu ya Mungu.
Ah.
Maana Mungu alishusha malaika wenye mamlaka,
Mm.
wakaenda wakakamata ufahamu wao kule kuzimu, wakajisahau, wakafungua kabisa mtandao wao.
Mm.
Rada ikanyanyua ya kidunia, ikamwaga katika kwenye simu za watu,
Sawa.
ili kusudi watu waone dunia ilipofikia.
Mm.
Lakini ila alikujalisha, lakini mfalme ambao ni mkuu, nabii wa uongo, akasaini mkataba moja kwa moja na ikahalalishwa moja kwa moja mpaka kuzimu, na kuzimu ikaandika moja kwa moja, ikawa ni ndoa.
Mm. Okay.
Sasa ukiangalia pale, yani mtu yani kabisa kabisa, mama kama mama amekamata siri ya mwanaume
Mm.
anaiweka mdomoni,
Mm.
mpaka unajiuliza. Unajua pale ninapofunguliwa kuona hayo, malaika hapa anakuwa mimi simuoni amesimama wapi.
Mm. Ah, sawa. Ni wewe tu unakuwa unaona ile picha.
Yani ni meme tu.
Sawa.
Yani ninapofunguliwa mimi kuanza kuangalia kitu, malaika sioni yuko wapi.
Sawa.
Rekodi hili kiisha, ndipo ninapoenda kufunguliwa kingine, na ndipo ninapomuona mbele yangu.
Sawa.
Tukio kubwa, tukio kubwa sana.
Mm. Mm.
Yani mtu yani anaona yani avunje ndoa yake aende kwa jinsia hii moja.
Moja.
Yani anaona ndoa yake inamsumbua,
Mm.
ambalo limeandaliwa na Mungu, lakini lile lililoandaliwa na shetani anaona ndilo lililo safi, jinsia moja.
Mm. Mm.
Niliona tukio kubwa sana, yani nikitafakari ndani ya moyo wangu, ninajua kwamba dunia hii tulipofikia, ninajua kwamba itawaka kweli kweli. Yani ninajua Mungu anaenda kuiwasha kweli kweli.
Matendo ya watu. Mm.
Yani anaenda kuiwasha.
Mm.
Yani hata hapa tulipokanyaga hapa ni chukizo mbele ya Mungu hili.
Mm. Sawa.
Na mtu yani na mtu akae chonjo kabisa akiwa na hesabu tarehe ya kuishi hapa, ole wake uzikwa.
Mm. Eh.
Kisha zikwa, mambo yako yameisha.
Imekuwa.
Utanyanyukia ile hukumu.
Eh.
Je, wewe ulinyanyuka katika, ulienda ukiwa msafi Au ulienda ukiwa mchafu.
Mm.
Yani kaburi kwanza, yani hiyo ni lookup. Hiyo ni lookup, hiyo ni lookup.
Lock up.
Yani kama unavyofika pale kwenye kituo cha polisi wanasema kwamba hatuna muda, kwanza muweke wapi?
Ndani. Atulie kwanza.
Atulie kwanza, tutakuja tushughuli tuje tumsikilize baadaye. Yani hiyo ni lookup. Yani katika kwenye chakula kwanza hicho ni chai.
Kaburi.
Yani kufika kwa mtu umeenda kumtembelea, yani unapata kakikombe kwanza.
Ambacho hakina sukari nyingi.
Yani hata uwe na ndevu zinafika hapa, hata una kitabu cha kufika hapa. Yani kwanza ruka hapo utafanyaje? Utaingia tu.
Utaingia kwanza.
Hiyo ni test. Natoka kule kuja kusikiliza nini? Hukumu yako.
Sawa.
Sasa yani ninachokuambia kitendo ambacho kiko pale.
Mm.
Yani mwili huu mzima umejaa kwa wale wanaofanya kitu cha namna hiyo.
Mm. Mm.
Mwili mzima umejaa zinaa, mwili mzima.
Mm.
Yani hata nywele anafanyia hapo mapenzi.
Mm.
Hata macho hapa anayarambaramba. Yani niliyoona mimi hacha.
Mm.
Hata kwenye pua anafanyia mapenzi.
Mm.
Hata kwenye mdomo. Hata kwenye kwapa. Yani mtu anageuka ni mtu mzima, ana akili.
Mm. Mm.
Kila sehemu, yani kila mwili anafanyia hapo mapenzi.
Mm.
Maana hili ninajizuia kwa sababu ya kulitamka, kwa sababu hapa katika YouTube wenda kwenye mtandao watazamaji wanaoniangalia kuna watoto wenda.
Yeah. Wapo. Na pia watu wengine huwaga
Ndio maana ninajizuia. Yani kidogo tu najizuia.
tunatumia hivyo unaeleweka, unatumia tafsida, unakuwa umeeleweka.
Lakini nikisema kwamba ni bararuka hapa unaweza ukashangaa niliyoyaona mimi.
Mm. Mm. Sawa.
Yani hadi mpaka mguu, vidole
Mm. Mm.
wanafanyia hapo mapenzi.
Sawa.
Mwili wote ni wa mapenzi.
Mm.
Ndicho kilichosainiwa na mtu ambao ni mkubwa mno katika kwenye dunia hii.
Yeah.
Ikaruhusiwa, ikawa halali kwa ajili ya dunia hii na kwa ajili ya kuzimu katika utawala wa kishetani.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa Mungu ni chukizo kubwa, ni chukizo kubwa.
Kubwa.
Sasa hao watu unajua hapo wameshatoka kwenye mbio ya miaka 6.
Mm.
Wamepita katika kwenye upanga, kwa sababu wao hauwagusi.
Mm.
Hiyo wale ni mawakala wa nani? Wa kishetani. Lakini ile mbio miaka 6 imeshawachosha.
Sawa.
Wako hapo mili yote imeshaisha nguvu. Yaani unamwangalia mtu hana amani.
Mm.
Wakafanya vyote hapo hapo, ikajifumba dunia, ikaja tena katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya kupelekwa
Sawa. Mm.
kwenye jehanamu ya moto.
Sawa.
Msururu wote ukaanza safari, ukapelekwa moja kwa moja mle kwenye moto.
Mhm.
Wote wakadumbukia ule bahari ina meza ile.
Mm.
Ikimeza inakaa kimya,
Inatulia.
inatulia.
Mm.
Sasa nikatolewa kule, nikaangalia katika kwenye pale mbingu, kwenye madhabahu ya Mungu.
Mm.
Mbingu hauoni hata na malaika yoyote anayebisha, hawala malaika yoyote amesimama wapi, hauoni kabisa, bali pale ni kiti cha enzi na meza ya hukumu na wazee wake 24.
Yeah. Mm. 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 Sawa.
Sasa pale nilipokuwa nikitazama, ukurasa mwingine ukapigwa.
Mm. Mhm.
Ulipopigwa kuja kugeuka kuangalia duniani,
Mm.
nikaja kukutana na kikosi
Mm.
ambacho kimesababisha tuseme majambazi cha mauaji.
Sawa. Mm.
Sasa wale watu walipokusanyika, na wao wamechoka kwa ajili ya mateso ambao wametoka kupewa kile chai.
Ndio. Mm.
Sasa kila mmoja hana amani na anajua hukumu imemwangukia.
Mm.
Basi
Aha.
ndipo malaika nikamuuliza pale, ananitokezea tu, ninauliza sasa, hawa
Mm. Sawa. Mm. Ehe, endelea.
watu
Ndio.
wametenda dhambi gani?
Ndio.
Akaniambia kwamba hawa watu ndio wamesababisha mauaji kwa kuwanyang'anya watu vitu vyao
Na mali zao.
na mali zao, alafu wanateka, wanaua. Kwa hiyo mwanadamu yampasa kuona. Yaani unajua jambazi anateka mpaka mule kwenye basi, mpaka yani walikuwa wakitumia tekniki nyingi, wanatumia hadi mpaka wanawake bana.
Eh. Sawa.
Kuna wanawake waliandaliwa wamevaa manijabu,
Mani?
yani huku wanafumba kabisa huku, yani mavazi meusi, yani kama unavyoona mavazi ya Uislamu hayo.
Eh. Eh.
Kwa hiyo linakuwa limefunika na jicho, yani anaangalia tu kidogo huku pote mpaka chini haonekani.
Mm. Mm.
Anapokuwa amefika lile basi, gari lile lina watu wengi, ananyanyua bunduki anaenda kumteka dereva, simamisha gari.
Ndio. Mhm. Eh.
Kumbe pale anapoamsha ile silaha
Eh.
mule wote ameshawa nani, alafu na silaha nyingine anaenda kumwelekeza dereva.
Eh.
Pale dereva anapoanza kupunguza moto, ni sehemu ile ambao ina alama anayoijua ambako kuna majambazi wenzake.
Sawa. Ndio.
Nakwambia niliona maajabu.
Mm.
Kuna magari mengine, mabasi mengine wanatekwa wale maabiria, wanawaambia wavue, wanakaa uchi,
Mm. Sawa.
yani kama walivyozaliwa, na wanawaraza kifudifudi
Mm.
wote. Yani nakuambia kwa macho yangu,
Mm.
wanasakiwa kila kitu kwenye nguo na kila kitu vyote, wanafanyaje?
Wanasachiwa. Wanachukuliwa.
Wakishachukua vile vitu, anabaki hata kama wawili au mmoja mwenye bunduki kubwa
Mm.
kwenye umati wote umelala. Unajua hapo wamevua mtu, wanaweza ukawa na mama yako mnasafiri kwenye basi,
Mm. Mm.
unavuliwa wewe na mama yako,
Mm.
unalionaje hilo? Una dada yako nazaliwa nayo ukatoka naye tumbo moja, unavuliwa wewe na dada yako anavuliwa.
Mhm.
Lakini tangia kwenye maisha yako hujawahi kuona mwili wa dada yako, hao dada yako hajawahi kukuona. Ni kitu ambacho ni kibaya mbele ya Mungu.
Mm.
Hao mama yako, hao mama mkwe wako ambao wewe umemuoa binti yako, anavuliwa na wewe unavuliwa.
Mm. Ndio.
Shetani amedanganya watu katika dunia hii, wamefanya dhambi ambazo ni kufuru mbele ya nani? Ya Mungu.
Mm.
Mtu akisema kwamba dunia hii haitahukumiwa, waliomo ni watakatifu, yani anadanganya. Ule umati wa majambazi ni matukio.
Mm.
Unaona, yani nyumba inavamiwa, risasi zinalia, maaskari wanatembea na bunduki, wanatembea na wanatembea kuzuia, kuangalia hawa majirani ni nani ambaye anaweza kutoka.
Mm.
Anakaa kwa kuzunguka, wamepaki huko yani ninachokuambia, wengine wanakuwa wamevaa kikomando, wengine wamevaa kama mavazi ya kijeshi.
Mm. Mhm.
Sasa wote matukio yote Yakatoka, kaona maajabu ya namna hiyo, jinsi walivyoua watu.
Mm.
Yaani unajua wanaua.
Mm.
Yaani mtu kuchomoza tu, kutokezea hata kama ulikuwa yani hauna habari kwamba kama kwa fulani wameteka.
Mm.
Wanaenda kupita ile, wanaenda kwenye shughuli zako. Yani kushtukia tu risasi.
Mpigwa. Mm.
Niliona mambo mengi.
Sawa.
Niliona mambo mengi. Yaani mtu anauawa bila sababu yoyote, alikuwa ajui, anatoka ndani, alikuwa na kasafari, mwingine huenda alikuwa na mipango yake, anaondoka au kwenye mashamba ya mbali au anaenda kuwahi ili atembee muda mrefu, huenda kuna mgonjwa hospitali, lakini ukutokezea tu haujui kama kwa sehemu fulani wametekwa, unapigwa risasi na uawa.
Mm.
Hao ndio timu ya majambazi tupu ya mauaji kwa ajili ya kupitia sekta za wizi.
Okay.
Hiyo hukumu ikapita,
Mhm.
wote wakapelekwa. Unajua mtu anapelekwa ndani ya moyo wako namuona kabisa alivyopigwa hasara kubwa sana.
Mm.
Amepigwa nini?
Hasara.
Hasara. Nifungulie hapo uje usikie. Nifungulie hapo Ufunuo nani, Danieli 12. Kwenye kitabu cha Danieli. Yaani mtu anaenda amepigwa hasara.
Yeah.
Yaani mtu anajua kabisa kwamba hukumu yangu imenilalia. Mateso ameshakula ya kutosha. Kiboko hicho cha Mungu. Miaka 6 wanakimbia, miguu imeshapasuka pasuka.
Danieli ngapi?
Danieli 12
Mstari?
kuanzia mstari wa kwanza.
Wakati huo huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwako tangu ilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele.
Amin.
Amen.
Kwa hiyo yani mtu anaenda akiwa yani amepigwa hasara.
Mm.
Yani hata kama hakuna mtu yote ambao anageuka hata kuangalia mwingine, yani inakuwa ni aibu.
Mm.
Hicho kikosi chote kilichofanya mauaji kwa ajili ya kuharibu, kuiba mali za watu.
So,
Majambazi walisababisha mpaka wengine mpaka yani wanakamata wale kwenye benki, inatekwa benki, wanakamata watu wale ambao wako katika kwenye benki ambao ni wahudumu wa benki, wanawakamata, wanawapiga vitambaa hapa kwenye uso, mpaka wengine walikuwa wanapigwa yani kama kitu ambacho ni bandage kabisa kwenye macho.
yeah.
Wanachukuliwa, wanafungiwa mule kwenye masefu.
Ndio.
Mule kuna majoto.
Mm.
Wametesa hao majambazi sana. Wameteka hadi mpaka meli. Wameteka hadi mpaka maboti.
Mm.
Yani unaona vitu vingi ambavyo huwezi kuamini. Mtu jambazi anakuteka hapa, gari linatembea, watu wako wanaondoka, lakini umetekwa hapa.
Mm.
Mjini kama mjini unatekwa, yani na jambazi anakuteka, watu wako wanapita. Kwa hiyo akikuteka anaweza akakupitisha hata kisu,
Mm.
ukaanguka, akachukua kitu. Kwa wamefanya mauaji, wanaenda na aibu.
Mm.
Mtu mwenye dhambi anaenda na aibu kwenye nini?
Kwenye moto.
Huo ndio hukumu ya watu ya kufufuliwa wote. Kila mmoja atafufuliwa akiwa na nyadhifa zake, akiwa na nafasi yake aliyoitumikia katika roho na kweli.
Mm.
Kama ni ujambazi aliutumikia katika roho na kweli.
Sawa.
Kama ni Ukristo aliutumikia katika roho na kweli. Kwa sababu ndo maana pale ninawaambia ambao wanamtafuta Yesu wamtafute kwa hali na mali, kwa sababu Ukristo unautumikia kweli kweli. Kwa sababu na huyu jambazi akulala usiku,
Mm.
alikuwa yeye mtu auawe, lakini achukue fedha aliyokuja kunani. Na Mkristo ni lazima kama unauawa uawe, lakini utumikie ile kweli kweli kabisa, utafute Ukristo wa kweli.
Mm.
Kama nilifundisha pale kwa kutoa ushauri katika kwenye fundisho, mtu yoyote ambaye anasali kanisani la Kipentekosti, ule ujio wa Roho Mtakatifu, na wote dunia nzima inatakiwa kuhamia Pentekosti kumrudia Roho Mtakatifu huyu aliyeletwa.
Mm. Eh. Mm. Sababu Roho Mtakatifu yuko Pentecost. Mm.
Huyu aliposhuka alishuka ni mwalimu. Aliposhuka alishuka akiwa anakuja kuyatimiza ya Yesu, sio ya kwake.
Mm.
Anahubiria ya yale ambayo yako humu kwenye Biblia.
Mm.
Roho Mtakatifu hawezi kuhubiria kitu chochote kilicho cha kwake, anahubiria haya ambao ndiyo ya Kristo yote, anakamilisha yote Roho Mtakatifu.
Mm. Mm. Mm.
Kazi ya Roho Mtakatifu ni kuhakikisha mtu mmoja anapata kulijua neno la Mungu na kufanya kazi ya Mungu. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu,
Amina.
ndio iliyomleta hapa. Kwa hiyo wote wanabidi kuhamia Pentecost, wakapokea Roho Mtakatifu, wakabatizwa, wakampokea Roho Mtakatifu. Hata yule ambao ni jambazi kwa sasa hivi, hata kama aliua watu 500, 1000, yuko tayari kutubu katika roho na kweli na kuyaanza kuyatafuta mapenzi ya Mungu. Msamaha upo, mtu asije akakudanganya.
Amina. Eh.
Sasa wale majambazi wote wakapelekwa na wao katika kwenye nini? Kwenye ziwa la moto.
Sawa.
Hapa hapo sasa kikaja kivumbi.
Mm.
Hicho kivumbi yani mtumishi wa Mungu, yani unaweza wakashangaa kwa sababu ukurasa kule mbinguni ukitazama umepigwa, unageuzwa kuja kuangalia dunia.
Ndio. Mm.
Wakatokezea wamama ambao ni maraya.
Sawa.
Maraya alichokifanya hapa duniani,
Mm.
maraya ameamua kuzini na baba yake.
Okay.
Maraya ameamua kuzini na kaka yake.
Mhm.
Maraya ameamua kuzini na mtoto wake anayemzaa,
Mm.
amelala naye.
Mhm.
Niulize swali, kivipi?
Ehe. Kivipi?
Mimi niliona tukio,
Sawa.
kwa sababu wale maraya anakuwa amejipanga kibarazani, na wao wanajipanga kibarazani, wanapenda katika kwenye hali ya kaagiza,
Sawa. Sio peupe sana.
sio peupe.
Mm.
Kwa hiyo yani mtu anaweza akapiga umaraya lakini ana mume wake.
Sawa.
Kuna wanaume wanaenda kazi za jioni, yani night.
Mm.
Mwingine ni mlinzi. Au kuna wengine wana kazi za usiku kabisa, ni driver.
Ah.
Au wengine ni wavuvi, kazi mbalimbali.
Mm.
Wengine wana biashara, wanaweza akawa ameenda kwenye kijiwe, kwenye mastendi ili auze mpaka asubuhi.
Asubuhi. Mm.
Anapochomoka mke wake anaingia katika sekta ya umaraya. Nimeiona live kabisa.
Okay.
Yaani unaona mtu anaacha, kumbe ndio maana walio wengi wanagangania wafanyakazi wa ndani.
Sawa.
Una mke wako anagangania mfanyakazi wa ndani.
Mm.
Baba tulete msaidizi, sijui kazi. Kumbe utakapoenda kazini na yeye anachomoka anaenda kujipanga kibarazani.
Okay.
Mwingine ana mtoto wake, kijana wake ameshafika hatua ya kuoa, ameanzisha mji wake kule.
Mm.
Sasa yule kijana anaona aende kununua kule kwa au maraya.
Sawa.
Anapofika pale kwenye giza giza,
Mm.
huyu anamkaribisha shingapi? Unaona?
Mm.
Hivi shetani unamjua mjui? Anapiga upofu mpaka mtu yani hawezi kutambua hata kwamba ni mama au ni dada yangu hata sai.
Moja. Hajali.
Sasa hiyo hukumu ilipokuja, ilikuja mbaya kwa ajili ya wamaraya. Nilipokiona mimi niliamua mikono nikasema, hakika wewe ni Mungu. Nilisema kabisa kwa macho yangu.
Mm.
Nikamuuliza malaika, hawa ninaona wakiwa wanafanya uzinzi.
Mm. Yeah.
Akasema, tazama dunia ilivyofanya. Hapa mama anaenda kulala na mtoto wake.
Okay.
Mtoto yule unamuona katika kwenye familia wamekaa wanazungumza na mama yake.
Mm.
Mama yake ana jinsi alivyomlea, yote unaonyeshwa pale.
Mm. Ndio.
Alafu baadaye unakuja kuona yule mwanamke yuko kwenye kibaraza, anajiuza. Mtoto anakuja pale, wanaongea bei, anampeleka, wanaenda kufanya kile kitendo. Anafanya kitendo na mama yake rave rave kwa macho